Ni matumaini yangu hujambo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu. Mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Dr. Baruani Nyenzi ameiagiza TMA kusimamia sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania namba 2 ya mwaka 2019 kikamilifu. Dr. Nyenzi amesema hayo wakati akifungua rasmi baraza la wafanyakazi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania lililofanyika katika ukumbi wa Magadu Morogoro leo 29 Novemba mwaka huu. Dr. Nyenzi amesema kuwa nawaagiza mkasimamie sheria hii kikamilifu, ikiwa ni pamoja na ukusanyaji wa mapato katika maeneo yaliyoainishwa. Hii itasaidia kuwezesha utekelezaji wa majukumu yenu kwa ufanisi mkubwa pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa katika uwezo wenu. Dr. Nyenzi ameendelea kuzungumza kuwa nimejulishwa pia kuwa ili kutekeleza sheria iliyoanzisha taasisi hii imefanikiwa kuandaa kanuni zitakazowezesha utekelezaji wa sheria hiyo. Katika eneo hili niwapongeze kwa ukamilifu kwa kanuni 7 za sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ya namba 2 ya mwaka 2019 ikiwemo kanuni ya tozo. Natambua kuwa kanuni hizi zimeshasainiwa, kilichobaki ni utekelezaji wake. Aidha, Dr. Nyenzi alipongeza TMA kwa kazi nzuri iliyofanyika na kuwataka kuchapa kazi kwa bidii na kuendelea kutoa taarifa kwa watoa maamuzi ili kusaidia ufanyaji wa maamuzi wa kuwezesha serikali kukabiliana na changamoto zilizokuwa zinasababishwa na matukio ya hali mbaya ya hali ya hewa ambayo yanazidi kuongezeka kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Akizungumzia ushirika wa TMA katika mkutano mkuu wa COP26 ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishiriki na kuhutubia mkutano huo. Dr. Nyenzi aliongeza kusema kuwa anatambua katika maazimio ya mkutano huo wa TMA ina jukumu la kufanya ili kufanikisha jitihada za kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo jukumu hilo litatimizwa vyema kwani TMA ina wataalamu wanaokubaliana kitaifa wakiwemo wajumbe katika kamati mbalimbali za kisheria na Shirika la Hali ya Hewa Duniani na mwenyekiti wa baraza hili ambaye ni makamu wa tatu wa rais wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia chaneli yetu ya Zeutamu. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, vile vile kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kutazama video zetu. Asante.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.